Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Diva the Boss kaweza kukiandika kwa sababu kimezua makubwa mengine, na comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana, akiwemo Shilole mwenyewe alikuja kukomenti. Naona hapa anaitwa Ashel Mayombe amekuja kukomenti. Naona hapa Booms Ashel amekuja kukomenti. Azima amekuja kukomenti na mastaa wengi kadha wa kadha ambao kwa kweli wamekomenti kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, lakini kuna mambo baadhi ya watu wameweza kufunguka ambayo yanamhusu Shilole na tukaona why tusikusogezee kutokana na kwamba mwanafamilia Together unabidi uelewe vitu vingi sana kwa siku.
Okay.
Huyu hapa anaitwa Shilole, yeye amekuja kucomment baada ya Diva the Boss kumwandikia ule ujumbe mrefu sana kwamba anaona huruma, machozi anamtoka, analia kwa sababu ya wanawake wanavyofanyiwa.
Mzito
Unajua Diva hajaingia kwenye ndoa, so anapoona wanawake wenzake wanafanyiwa mambo kama haya anaumia, anajiuliza nitaweza?
kweli kabisa sana. Na mimi nikiingia nitaweza?
Mtu aweze kufua, aweze kupika, aweze kufanya nini, aweze kutandika kitanda, ataweza? Si ndio atakuwa anazibuliwa kila siku eh?
Hatari sana.
Kama watu wanaohaswa kama hao kina Shilole wanaamka asubuhi anafagia uwanja, anafagia nyumba na nini, kuna wafanyakazi na nini, lakini bado yule Uchebe inavyoonekana labda hata anamwambia bwana, mimi sitaki nguo zangu, afue mfanyakazi hapo, anuma hivyo, sio?
Wanaamka asubuhi anafanya ana deki, yani mwanamke atakiwa simame kama mwanamke. Ya, yani kikawaida ndo hivyo bana. Yani kikawaida bana, tukiacha si nini, nguo zako weza kufulia mdada wa kazi. Nguo za mume wako nitakuwa afue mke wako, sio nguo zako.
Mke wako.
Je, hadi unakuta nguo za ndani zile anafua tena mfanyakazi wako.
Kweli
Ni kwa sababu upo busy? Hapana, inakuwa so fresh. Kwa nguo za mwanaume wako utakuwa umpikie, ufue, yani ni wewe mwanamke utakuwa uwe na wajibu kama ule. Sasa wanawake wengine wanajikuta ana kila kitu, wewe mfua hizo nguo, si wengine mpaka anaenda kutafuta watu wa kufua nguo, yani anamlipa hela per day. Unajua, kwa watu wengine hawataki kuwa na wafanyakazi, anaamua kutafuta mwanamke au jirani, anamwambia hapa shilingi 5,000 nifulie nguo hizi hapa, anafua. Mume wake atakuja kuta nguo zimeanikwa, anajua kwamba ni mke wangu kafua, kumbe ni kapewa hela mwanamke kafua mwingine. Umeona?
kweli kabisa.
Kwa wanawake kidogo nitakuwa umjali mume wako.
Ya, Shilole anasema kwamba nishapoa bebi wangu. Anasema sasa hivi kilichobaki ni mapambano tu.
Mapambano ya kazi kazi.
Mapambano ya kazi tu. Shilole anasema mapenzi na yeye basi. Sasa hivi kilichobaki ni mapambano tu. Diva the Boss akaja akamwambia kwamba so proud of you my love. Huyu hapa anaitwa Neema anasema Shilole mwanamke wa shoka, pole sana. Sasa hivi hakuna mambo ya mapenzi tena, ni kupambana tu. Huyu hapa anasema kwamba Shilole mara 26 akuweka vimoji fulani vya kufikiria kwamba Shilole umepigwa mara 26. Anasema kwamba kutoka 1 mpaka 25 umekuja kufunguka ya 26.
Moja mpaka 20.
Aise, uko vizuri, umevumilia, we ni mvumilivu.
Nyingi sana. Kwa hiyo alikuwa na hesabu, alikuwa na diary, anakuwa anaandika kwamba leo nimepigwa ya 22, anaandika anaweka leo tarehe ngapi nimepigwa 30.
Manake sikiliza, yani amepigwa mara 26, kipigo cha 27 ndo akaja kufunguka, manake alikuwa anaelekea 30.
Ndo akafunguka. Anakuwa anafukuza 30. Maana yake hapo yeye ilikuwa imebaki tu kwenda kuuliwa sasa. Kama kweli ndo aise pigwa.
Tali.
Kuna wengine hawajai kupigwa, unajua kuna mwanamke mwingine hajawahi kupigwa toka ameingia kwenye ndoa yake. Na afu anakuwa anamdharau mume wake.
Wengine unakuta hata ananolewa banzi tu kapa, anaanza kulia.
Anabeba vyombo, anabeba nguo, anaenda, anataka kunipiga.
Hajapigwa lakini amenolewa yani.
Anabeba nguo anarudi kwao.
Yaani limempapasa papasa kwa mbali.
Kile mtu anapigwa, anachukua hata panga anapigwa.
Pigwa chupa ya shingo.
Anachukua hata meza anarushiwa mgongoni anapigwa.
Pigwa.
Yaani angushwa hata kabati begani, unakuwa hatari sana.
Kuna vipigo vya ajabu.
Lakini kuna wanawake wengine, unajua wanawake ambao mpigwi kidogo, mheshimu waume zenu. Sio kwamba hawawezi kuwapiga, lakini anaona thamani yako, anakujali, unajua kwamba kwa nini huyu anipigi?
Yeah.
Labda kuna mwingine anakuwa anafanya vitu kutesti, aone kama je atanipiga au itakuwaje. Huyo mtu ukiona akupiga anakuthamini, hapendi ugomvi, hapendi chuki, hapendi nini, aanze kukupiga mtafikishana mbali sana.
Yeah. Akisema kudondoshea hapo hivi kilo. Kwani balaa.
Kwa hiyo anaamua kupotezea ili muweze mambo yawe fresh.
Kweli.
Kwa hiyo mheshimu sana mume wako ambaye akupiga. Kina Shilole hapo alishapigwa mara 27. Amekuja kuachana ya 27. Maana yake huku ile ya kwanza kwa ni kipigo cha hatari.
Alikuwa anavumilia tu.
Na maana kile kipigo cha moja ndio kwa ni hatari.
Kile cha kwanza kile, yani alipoanza siku ya kwanza kupigwa, na maana alipigwa vya hatari, akasema mambo ya ndoa, akapigwa kiboko cha pili, pili 25 mpaka 26, 27 ndo akasema ngoja niachane na mwanaume ataniua.
Huyu hapa anaitwa Shell Mayombe anasema wewe mbona ulikuwa unajiiba kwa mtu anayejua kabisa kuwa ni mume wa mtu. Anasema kwamba Diva the Boss akaja akamwambia kwamba kujiiba sio sababu bwana, Waislamu wake mwisho wa 4, so nenda kalale.
Kwa hiyo kaambiwa ile swala alikuwa anajiba kwa Alikiba, alafu kwa Alikiba, alafu unasema nini?
Kujiiba kwa Alikiba bwana, King Kiba.
Akasema kujiba Waislamu wake mwisho wa 4 kalale. Kwa alikuwa haibi.
Kalale. Alikuwa yuko sahihi au sio? Kunaweza kwamba yani Diva umejitahidi kueleza kwa huruma, lakini bado huna kipaji cha kusimulia wewe. Naona Diva the Boss akaja akamwambia kwamba wewe unaijua vyote, unanizidi nini sasa? Labda unanizidi uume tu, vingine vyote nimekuzidi hadi akili na hela.
Yeah. Dharau hizi.
Huyu anaitwa Boom Jelly. Boom Jelly.
Dharau sana hizi.
Naona huyo mwingine anasema kwamba Diva, acha kukimbilia kutulaumu sisi wanaume. Mimi kuna mwanamke namjua kaolewa ndoa hata mwaka haina, lakini yule mwanamke alikuwa na wanaume wengine wawili na mpaka leo bado anaendelea nao. Tena kati ya hao jamaa akisafiri, mke huwa anamleta kulala mle mle ndani na kuwadanganya watu ni mtoto wa mama mdogo. Baadhi ya wanawake acheni kujificha migongoni kwetu bwana. Diva the Boss akaja akamwambia kwamba kuna sehemu ukisoma nimeandika no perfect nobody in the world is, kwamba hakuna mtu ambaye ni kamili duniani.
Ambaye ni kamili, mkamilifu.
No perfect nobody in the world is. Unaona? Huyu hapo mwingine anasema kwamba hivi ukichokaga kuandika, hivi uchokagi kuandika maana kila siku nilikuwa nachapwa notes. Shikamoo Diva. Anasema wewe bwana uchokage, maana huyu anadai kwamba alikuwa anachapwa sana shuleni notes.
Andika sana. Okay.
Diva the Boss akaja akamwambia kwamba hizi ni notes, hebu rudi shule kajifunze kutofautisha. Kuna anasema kwamba Diva, ulichokifanya hapo ni double standard cause Uchebe hajaujiwa. Kwa hiyo story haiwezi kubalance. Kumbuka yule sio chizi na mtu ukipigwa ujue kuna sababu. So fanya ubalance story then ndio utoe that. Kuna kwamba hivi ni kweli bwana Uchebe alianza kumpiga huyu mdada baada ya kumuuliza kuhusu mtoto? Yaani alimpiga kwa kusema alikuwa anasemaje kwenye simu. Kwani hakukuwa na umuhimu wa kufika nyumbani ndipo ajue namna ya kumuuliza. Na hisi kuna jambo fulani limefichafichwa. Bahati mbaya Uchebe hataki kuyasema. Haya, sipendelei kupigwa kwa mwanamke, lakini ninachokihisi nadhani kuna maisha walikuwa wameishi kwamba kuna maisha walikuwa wameshayazoea kuishi, haswa kupigana. Ndio maana anasema amepigwa mara 26. Kumbuka hatujamalizia kwamba hatujakamliza. Sijui ndo nani. Anasema kwamba hatujakamliza, sijui fikira na hata mawazo au ndo hatujakamilika kifikira na hata mawazo havijakamilika pia.
Hujakamilisha. Hatujakamilika.
Hivyo sio kila alisemwalo na mtu basi lipo sahihi, au sio?
Sure.
Hey, anasema kwamba huwezi tu ukaishishi ukampiga mtu eti kisa umemuuliza kwenye simu kuhusu mtoto.
Kabisa. Kwamba kwenye simu.
Anasema alafu pia ukiangalia manake hayo ndio ilikuwa lifestyle lao, kwa sababu kama kapigwa kuanzia mara kwanza mpaka 26 manake
Yeah. 26. Kwa maana yake kuna matatizo ambayo yanatokea, na ila hapo kwenda kupigwa wenyewe wanayamaliza.
wanasovu kwa kupigana.
Na ila hapo kwenda kupigwa, unajua hadi sio mtu anakupiga hadi mara 26 kama alafu unavumilia kama ufanyi kosa mwanamke. Umeona? Yaani mwanamke ufanyi kosa, unapigwa siku ya kwanza unavumilia. Maana kuna makosa mengine alikuwa anafanya Shishi, anapigwa, anaamua kupotezea kwa sababu kafanya kosa yeye. Anafanya la pili anapigwa kwa sababu kafanya yeye.
Hivyo hivyo mpaka mara 26, 27 akasema hapana, atakufa.
Atakufa. Huyo anasema anaitwa I love that boss lady. Anasema tena huyu Uchebe anaonekana ni jeuri sana, ana roho ngumu kama sura yake. Anajua huo ndo wanaume, lakini kumbe ni ujinga tu. Kuna mwenye anasema kwamba tunasubiri Uchebe naye aseme upuuzi wa Shilole. Kuna mwenye anasema kwamba mapenzi duala yana historia nyingi sana zisizokwisha toka enzi na enzi. Kuna mwenye anasema kwamba tunasubiri Uchebe wako na wewe sijui atakupiga ngumi za wapi, maana unajifanya mjuaji sana na wanaume hatupendi kupandwa kichwani. Kuna mwenye anasema kwamba kizazi cha sasa wanawake dhaifu sana, bila mwanamke kuamua